Nimwombe Mheshimiwa Balozi na mwakilishi Luteni Jenerali kuzifikisha salamu hizi kwamba pajengwe kiwanda kikubwa cha korosho ambacho kitakuwa kinasimamiwa na majeshi haya mawili ya China na Tanzania, ili korosho zitakapomaliza kutengenezwa kule Lindi, basi zipelekwe moja kwa moja zikaliwe na wanajeshi wa China, badala ya Wachina kusubiri korosho zitengenezwe kutoka nchi zingine, labda India au Vietnam, ambao nao wamezitafuta kutoka Tanzania. Kwa hiyo tutengeneze hicho kiwanda kikubwa, kiwe modernized na kiwe kikubwa kweli, kisimamiwe na jeshi la wananchi au JKT, lakini jeshi la China nalo lihusike. Wananchi wakishanunua pale watapata employment, lakini tutauza kwa bei iliyo nzuri zaidi, na Wachina ndugu zetu watakula korosho ambayo ni fresh iliyotoka Tanzania moja kwa moja, ili wapate akili nyingi, watengeneze magari mengine mazuri na waje watupe tena msaada huko. Hili nafikiri ni zuri, na mimi ningependa nitoe wito kwa Mheshimiwa Balozi, tuanze mapema, na kwa serikali ya China haiwezi kashindwa. Tuanze kufanya crash program ya kiwanda ambacho kinaweza kikawa kina produce hata tani 200,000 kwa mwaka, lakini kisimamiwe na majeshi haya, ambacho ninaona faida inaweza kuwa kubwa zaidi, na hiki kiwe basi mradi wa 724, kwa sababu miradi iliyopo sasa hivi ni 723, basi mradi wa 724 uwe unaohusu kiwanda kikubwa cha korosho kitakachosimamiwa na majeshi yetu. Ni matumaini yangu balozi umenisikia, na mimi siku nitakapokwenda China hiki ndicho nitamuuliza tena Mheshimiwa Jinping, kwamba nilimtuma balozi kabla ya kuja nikute kiwanda kimeshafika kule Lindi cha korosho, lakini na uhakika hili watalifikisha vizuri.